Naam.
Mkurugenzi, umezungumza vizuri sana kwa namna ambavyo mataifa kama nchi ndogo yenye watu 450,000 kwa namna ambavyo inatumia taasisi ya elimu ya juu kujiingizia kiuchumi.
400,000, 500,000 kabisa. Katika kukuza uchumi kabisa.
Umefikiria nje ya box kabisa. Mimi sikutarajia kama angefikiria hivyo, kwa sababu nilijua kuzalisha wataalamu sana ndio kujenga uchumi, kwa sababu si nchi una wataalamu, kwa unapokuwa na wataalamu wako wewe mwenyewe unajenga uchumi wako.
Hapana.
Hawa watu kuna kitu cha kujifunza.
Naam.
Sijajua kwa nchini kwetu hapa Tanzania kama tumefikia hatua hiyo, sidhani. Hawa watu kuna vitu ambavyo walijenga msingi kwanza mpaka kufikia hatua hiyo, mpaka unaona kama leo hii kwamba foreigner kutoka nje ya Cyprus wanaenda pale.
Sawa. Sawa.
Ni kitu gani ambacho na sisi tunaweza kuchukua hatua za haraka haraka tu ili tuweze kufikia kule ambako wenzetu wakati mwingine wamefika?
Nikwambie mkuu, ni maamuzi tu
Ni kuamua tu.
basi. Mimi sioni kama hizi nchi, natembea nchi nyingi sana. Nikiangalia university za Sweden, university za Hungary, university za Poland, Europe hiyo naichambua, university ya Czech Republic, nikaenda university za Ufaransa, nikaingia Ujerumani. Hivi unaelewa kwamba tunazo university infrastructure hapa? University of Dar es Salaam ni habari nyingine kwenye infrastructure. Ziko university za mataifa makubwa yaliyoendelea duniani zinaweza kuingia mara 8 kwenye University of Dar es Salaam. Hatuna tatizo na infrastructure, acha kabisa, ila hatuna tatizo na wataalamu.
Teknolojia.
Kwani technology ni nini? Technology tuna import, ni mtazamo, ni philosophy. Kwa mfano natolea mfano nchi kama ya Finland yenye watu milioni 2 inachukua wapi technology? Inawekeza kwa kupitia elimu ya juu. Na mchukua profesa aliyebobea kutoka Uingereza, kutoka India. Leo Waingereza wanawatumia sana Wahindi kwenye teknolojia ya IT. Leo wa Marekani almost 53% ya mataifa yao, kampuni zao kubwa zinazohusiana na ICT wanachukua teknoloji kutoka India. Wanachukuaje? Na kuhakikishia wanatumia nafasi ya elimu ya juu. Sio sisi tunaweza, kweli tunaweza, lakini kuna mtu anaweza. Tunataka tumuimport huyu, huyu tunamleta huyu. Ukimchukua huyu mmoja, hata kama akikwambia gharama yake ni milioni 10, mpe. Usiiangalie milioni 10, angalia anakuja kukuachia nini kwenye hiyo 10 million. Usiangalie anataka nyumba. Watu wenye maarifa ni expensive.
Yeah.
Anataka nyumba, anataka gari, anataka bima ya afya, anataka salary kubwa, lakini ana maarifa. So it's up to you kama taasisi ya elimu ya juu kuchoose. Ni mchukue ili nibobee kwenye cyber crime. Halafu Malawi, Burundi, Rwanda, Kenya walete, wakijua Tanzania kwenye elimu ya juu, hapa kwenye cyber crime jamaa wako mbali. Kwa hiyo pay 20 million, pay 100 million, lakini kwa kupitia tasnia ile, kwa kupitia mtu yule, utaleta watu kwa sababu yule ni icon.
Watakuja watu wengi.
Yeah.
Tumefanya hivyo, tuachane na upande wa elimu. Tumefanya hivyo JKCI kwenye upande wa hospitali.
Yeah. Kweli.
Sasa kwani tulikuwa tuna hizo mashine? Kwani tulikuwa tuna hayo majengo? JKCI ukiangalia ni hospitali, kwa kuiangalia mbona ndogo sana tu, lakini ni tishio katika bara la Afrika. Kwa nini? Mfumo, philosophy ya ndani ya taasisi ilivyochukua madaktari bingwa bobezi kwenye upande wa moyo, wakauchambua moyo in and out, halafu wakaleta watu kwa gharama, halafu wakajenga kuempower timu yao. Leo angalia uchumi wake. Leo naamini kabisa Mheshimiwa Rais popote atakapokuwa hana doubt na kusema ninazo hospitali katika moyo, mimi ni solution.
Yeah.
Akisema yeye ni solution, tumeona miezi miwili iliyopita mitatu hapo Malawi tulikwenda na timu ya watu watano tu, watano tu ilitoa JKCI, lakini watu wagonjwa zaidi ya 700 waliregister. How if kati ya wagonjwa 700 wa moyo waliregister, 200 wakaja Tanzania, uchumi umeona? Sasa taasisi za elimu katika nchi za wenzetu zinatumia nafasi hiyo. Kwa hiyo ni kweli kufundisha ni jambo moja, sikatai, lakini la pili, nje tu ya kufundisha na kumpa mtu cheti, je, wewe unakuwaje Ni moja ya source ya income.
Ndio.
Viko vyuo vikuu, waangalie kina Oxford, waangalie kina Harvard. Hivi vilikuwa ni vyuo vikuu vya kawaida kabisa, lakini uwekezaji kwenye hivi vyuo, sio kwamba vyuo vyote hivyo viko vina level hiyo, ila nchi kuna baadhi ya vyuo vikuu vikajipambanua, halafu taasisi zingine za elimu zikasukuma kubrand vile vyuo. Leo nchi hizo zikitoa mtu mmoja, utasikia nimetoka Harvard. Akitoka Harvard akaja hapa, yani hata bila kujua maarifa yake, I think there is something to listen kwa huyo mtu. Kwa nini? Ni jinsi gani taasisi ya elimu ya juu imembrand. Tunao wangapi wa aina hiyo kwa kupitia taasisi za elimu ya juu ndani tumewa brand? Ila na kuhakikishia tunao maprofesa, tunao wabobezi wanataaluma kutoka katika taifa hili. They are very superior, they are very powerful na wanaweza kuibrand nchi yetu. Je, taasisi inambrandi vipi huyo mbobezi aliyomo ndani? Inambrandi vipi kwenye research zake? Inamsaidia vipi kwenye research zake? Tunaona nchi kama ya Iran, nitakutolea mfano. University moja ya Iran inaitwa TUMS University, Tehran Technical University, Medical University. Ina research center 100, chuo kikuu kimoja. Halafu unakwenda kuongea na chuo kuwapelekea wanafunzi, anakuambia huyu lecturer nje tu ya yeye kwamba ni mtaalamu na ni mfundishaji, lakini huyu amedevelop project ambayo sisi kama chuo tumemwezesha. Kwa hiyo ana kiwanda ana factory ya kuzalisha madawa.